Yani tusije tukaonekana tunapendelea upande mmoja, na hii ninasema ni special kwa ajili ya wanasimba. Nafikiri kuna content ambayo tulizungumza kuhusiana pia na special moment ya wanayanga kuhusiana pia na kumkaribisha mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kwa hivi sasa ni special moment ya kuweza kumkaribisha kiungo mkabaji wa Kenya Polisi ambaye aliweza kutoka na kuitumikia timu yake ya Taifa Stars ya Harambee Stars ya Kenya, lakini kiuhalisia hivi sasa ni mwana Simba, japokuwa kumekuwa na comment tofauti tofauti kwa sasa hivi kwamba kuna baadhi ya wanasimba na baadhi ya wanachama kutokea katika matawi tofauti tofauti wakizungumzia issue ya quality ya mchezaji ambaye bado unaambiwa anaweza akapewa thank you muda wote, ambaye ni Joshua Mutale Budo, ambaye inasadikika kwamba na yeye katika listi ya wachezaji ambao inabidi waondoke kwenda kwa mkopo katika timu nyingine, basi ni Joshua Mutale, ili mradi kupisha idadi nyingine ya wachezaji ambao ni ingizo jipya kwa msimu huu. Sasa kiuhalisia Mohamed Bajaber, kiungo huyu mkabaji, kiungo ambaye anaweza akasaidizana majukumu na Yusuf Ali Kagoma, kwa sababu uwezo pia mzuri wa Mohamed Bajaber, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupandisha timu, yaani ukiachana kwamba ana uwezo wa kukaba na kukata umeme, lakini pia ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga, ana zile accuracy pass, na huyu amekuwa akitazamwa kama Fabrice Luamba Ngoma mtarajiwa wa klabu ya Simba, Mohamed Bajaber kutokea Kenya Polisi na timu ya taifa ya Harambee Stars. Kwa hiyo hii ni special moment na special attack kwa klabu ya Simba. Tunasemaje? Kaa kijanja ili uweze kwa mjanja. Mohamed Bajaber ni mwana Simba na yupo kwenye klabu ambayo tunasema kwa msimu unaokuja afe beki afe Masai, lakini katika dabi zote mbili aise, wapinzani watasema kwa nini waliwafunga tano. Hii ni Hatuboy Media.